Popote. Ninaita damu ya Yesu, naita nguvu za Yesu, ninaita uwezo wa Mungu, naita nguvu za Roho Mtakatifu katika neno, katika usikivu na katika kuelewa, katika jina la Yesu. Piga tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Nimesema piga makofi na vigelegele. Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ninakwenda kutangaza kuanzia leo na kuendelea, hii Bagamoyo itakuwa ni Bagamoyo kwa Yesu. Haleluya. Ninataka kutangaza amri, ninataka kutunga sheria. Haleluya. Leo ni tarehe 26, ni siku ya Muungano. Tanzania visiwani na Tanzania bara tulipata muungano kupitia udongo. Haleluya. Mwalimu Nyerere na Karume walikutana wakachanganya udongo, udongo wa bara na visiwani, tukaangusha kitu, tukaunganisha kitu kinachoitwa Tanzania na tukapata Zanzibar. Manake tukapata muungano, tukaungana. Na leo ninataka ikawa ni amri kuanzia leo kwamba kuanzia leo na kuendelea Zanzibar pamoja na Tanzania vimekuwa ni kitu kimoja. Manake siku ya leo tunaenzi muungano. Na niko hapa kukuambia huko muungano ambao upo, ambao watu wengine wapo. Kuna muungano ambao watu wameungana nao ambao sio muungano wa kweli katika imani na katika maisha ya kiroho. Kuna maungano mawili, kuna watu walioungana na Yesu na kuna watu walioungana na Shetani. Hao ni muungano miwili tofauti, ni mihimili miwili tofauti. Haleluya, haleluya. Somo letu jioni ya leo lina kichwa kinachosema kuna maisha baada ya haya. Ninaposema kuna maisha baada ya haya, baada ya mwanadamu kuzaliwa anayo hatua ya kuzaliwa. Baada ya mwanadamu kuzaliwa anayo hatua ya kuoa ama kuolewa. Lakini hatua ya tatu ni hatua ya mwanadamu kufa na kuondoka ulimwenguni. Kwa hiyo mwanadamu anayo matukio matatu yanayofanya kuwakusanyisha watu wote. Tukio la kwanza, mwanadamu yoyote, mtoto yoyote anapozaliwa ulimwenguni, anakusanya watu, ndugu na jamaa na marafiki, wanashangilia na kufurahi, na kila mtu analeta zawadi. Lakini tukio lingine la pili ni tukio la mwanadamu yoyote kufanya harusi, kuoa ama kuolewa. Ni tukio pia ambalo linakusanya wanadamu. Lakini liko tukio lingine ambalo linakusanya wanadamu kwa huzuni, linakusanya wanadamu kwa machozi. Na tukio hilo sio tukio lingine kati ya matukio ambayo ni mabaya, kati ya matukio ambayo yana uchungu, kati ya matukio ambayo yanaumiza, kati ya matukio ambayo yanatuhuzunisha, ni tukio moja tu ambalo linaitwa ni kifo. Haleluya. Mahali popote kifo kimekuwa tishio. Kifo hakijawahi kuwa na dini. Kifo hakijawahi kuwa na imani ya mtu. Kifo hakijawahi kumsamehe mtu kwa sababu ana cheo, kwa sababu ana imani, kwa sababu ana dini yake, kwa sababu anaelewa, kwa sababu amesoma, kwa sababu ni mfanya biashara, kwa sababu ni tajiri. Kifo hakina ubaguzi. Kifo kinaondoka na maskini, kifo kinaondoka na tajiri. Maanake nataka nikuambie katika habari ya maisha baada ya haya, hata kama ni mchawi anayeloga usiku kucha, anayeweza kuloga katika nyumba za watu ili wasitoke wasiendelee, hayuko mchawi ambaye anaweza kaloga siku yake ya kifo. Haleluya, haleluya. Hakuna mwanga walete wanga, wawe wengaji wote wanaowanga wakavua nguo zao na wakaanika makalio yao na kuenda kwenye ukuta wakalani. Wanaweza wakalani, wanaweza wakaloga, wanaweza wakavunja nazi, wanaweza wakavunja mayai, wanaweza wakachinja kuku. Lakini niko hapa kukuambia, chinja kuku unavyoweza kuchinja, vunja mayai unavyoweza kuvunja, vunja nazi unavyoweza kuvunja, toa kafara unaweza kutoa kafara, lakini hakuna mwanadamu anayeweza kuepukika na ule moto wa milele. Moto wa milele hauwezi ukavunjwa na nazi. Moto wa milele hauwezi ukavunjwa na mayai. Moto wa milele hauwezi ukafukiza moshi wowote na ukasalimika. Haleluya! Niko hapa ninazungumza Ya kwamba kifo hakijawahi kuchagua mtu. Watu wengi tunaona watoto wanakufa, kuna vijana wanakufa, kuna wazee wanakufa, kuna wamama wanakufa, kuna wababa wanakufa. Ninapozungumza sina maana ya kwamba ninakiogopa kifo. Ninamaanisha ya kwamba baada ya maisha haya ukifa utaenda wapi? You need to ask. Unahitaji kujiuliza. Usiwe kama mtu ambaye huelewi. Tambua ya kwamba wiki zilizopita na siku zilizopita, miezi iliyopita, miaka iliyopita, unao ndugu zako, una familia zako, una rafiki zako ulikuwa nao, leo hauko pamoja nao. Kila hata kama unaenda kwenye makaburi yao, unakwenda kutoa maua, unakwenda kutoa sadaka, unatuenda kufanya ibada, lakini toka siku walivyokufa hawajawahi, hawala hujawahi kuona ni wapi wameenda. Kwa hiyo iko siri kubwa baina ya uzima na mauti ya milele. Iko siri ambayo mapepo na majini na wachawi na waganga wa kienyeji na wasoma nyota na wapiga ramli wameificha hii siri, watu wasijue ya kwamba kuna uzima na kuna mauti ya milele. Niko hapa kukueleza ndugu zangu mnanisikiliza hapa, kuna watu ambao tuliwahi kuwepo ndani ya dunia hii, walikuwa ni watu maarufu, walikuwa na uwezo kwa fedha zao na nguvu zao na heshima zao na jinsi ambavyo walikuwa ni maarufu, wangeweza kuepukika na kifo. Yuko mtu ambaye anaitwa Michael Jackson, alitikisa ulimwenguni, lakini kifo kilikuja, hakikuangalia ni Marekani, hakikuangalia kwamba alibadilisha nywele, alikuwa mweusi akawa mweupe, kifo kiliondoka naye. Wako watu ambao walikuwa kama sisi, enzi zile vijana tujaokoka, tulikuwa tunawashabikia kina Tupac Amaru Shakur, kina Notorious B.I.G., Christopher Wesley, tuliwasherekea na tukafurahia. Lakini niko hapa kukwambia Tupac hatunaye tena, wala Christopher Wesley, Big Poppa, Big Small hatuko naye tena. Wako watu maarufu waliokuwa wanasikiliza nyimbo za zamani. Kuna watu maarufu kana Miki Adilambo, kuna watu maarufu sana walikuwa wanaimba, kina Madilu System walikuwa wanaimba, lakini ilifika mahali kifo hakikuchagua. Haleluya! Ninaweza nikakutajia na kukutajia, na pia ninaweza kukutajia kuna orodha ya wababe ambao walikuwepo duniani. Kuna mbabe ambaye alitikisa ulimwengu mote, ambao katika ubabe na uwezo wake na katika jinsi alivyokuwa amesimama angeweza kuepuka na kifo. Yeye alikuwa ni gaidi la kimataifa, alikuwa ni Osama bin Laden. Huyo alikuwa ni gaidi ya mataifa, lakini pamoja na ugaidi wake kifo hakuweza kupambana nacho. Haleluya! Biblia imezungumza ya kwamba mauti ni adui wa mwisho. Mauti ni adui ya mwisho. Hakuna ujanja katika mauti. Dini haijawahi, hakuna dini yoyote ambayo inaweza ikaepuka kifo. Nikawa Mkristo, ninaweza nikawa dhehebu fulani, unaweza ukawa dini nyingine, lakini niko hapa kukutangazia hakuna dini yoyote ambaye inaweza ikaondoa kifo, kwa sababu kosa alilolitenda mwanadamu halikuletwa na dini wala na dhehebu, lililetwa na wanadamu wote.
Rekodi hapo.
Na kila mwanadamu yote alipokea dhambi ya Adam na Eva, na baada ya kupokea dhambi ya Adam na Eva, wanadamu wote ulimwenguni walihukumiwa kwa hukumu ya kifo.
Wewe makini unapoenda pale uende hivyo Sawa.
Lakini baadaye Mungu kwa rehema zake na huruma zake akamtuma Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili aje atangaze watu ya kwamba jamani, kuna maisha mengine baada ya hapa duniani. Na sauti hii unayosikia inawezekana ni mwisho wa kuisikia. Ninarudia tena, tuko katika dakika za mwisho. Taa nyekundu inawaka. Kama ulivyosikia habari za Nuhu, haikuwa story, haikuwa ni hadithi za Abunuwasi, kilikuwa ni kitu cha kweli. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wanakunywa pombe zao, Wakati wa Nuhu watu waliendelea na uzinzi, walichukua wanawake wa kila aina, walichukua weupe wanene, walichukua wenye hips na kila kitu. Nuhu alipokuwa anajenga safina, akasema Nuhu akaanza kuiona mvua, akasema iko siku Mungu ataangamiza ulimwengu huu kwa gharika. Na punde si punde Mungu aliangamiza ulimwengu. Kwa nini Mungu anaangamiza ulimwengu? Mungu anaangamiza ulimwengu kwa sababu wanadamu wote wametenda dhambi, wanadamu wote wana makosa, wanadamu wote wana maovu. Ndio maana Mungu anapotangaza namna hii, kabla ya Mungu kutoa hukumu, anatuma wajumbe mahali popote. Watu wengi wanasadiki, wanaamini kupitia manabii, kupitia vitabu mbalimbali, ya kwamba Mungu hawezi akaleta hukumu yoyote kwa wanadamu. Lazima kwanza hatangulize ujumbe. Kabla ya kuchoma Sodoma na Gomora, alianza kuzungumza na Ibrahimu. Kabla ya kuangamiza ulimwengu kwa gharika kuu, alianza kuongea na Nuhu. Nuhu akaongea na wanadamu, akawaambia, jamani, baada ya maisha haya kuna maisha baada ya safina, kuna maisha ndani ya safina, kuna maisha baada ya safina, kuna maisha baada ya haya tunayaona. Wanadamu akawakaidi, wakasema Nuhu umelogwa, haijulikani, haiwezekani. Mungu akamuumba mtu wake, akaja akachomwa na moto. Nataka nikwambie, unaweza hapo ulipo ukawa unajidanganya, ukawa unasema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lakini nakwambia iko siku maneno hayo utayakumbuka. Haleluya, haleluya. Nataka nikueleze ya kwamba mbinguni ni halisi na kuzimu ni halisi. Na mahali hapa, kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, hapa hatukutumwa na dhehebu lolote wala dini yoyote wala chama chochote. Hapa tumetumwa na serikali ya mbinguni, kwa sababu serikali ya mbinguni imeona wanadamu wote hawana muda wa ibada, hawana muda wa kutubu dhambi, hawana muda wa kusaisha. Na kitu kibaya zaidi, mwanadamu yoyote akifa, Mungu hatamhukumu kwa sababu alitenda dhambi. Hatamuuliza swali, kwa nini haukutubu? Kila mwanadamu yoyote aliyoko duniani anapewa nafasi ya kusikiliza. Kama vile unavyosikia mtu anapokuwepo mahakamani, hakimu anamsikiliza hata kama ana kosa la kuua, hata kama ana kosa la kubaka, hata kama ana kosa la kunyonga, hakimu anamwambia una la kujitetea. Mwanadamu, nataka nikueleze, umepata nafasi ya kujitetea, umepata nafasi ya kusikiliza. Anza kutafakari, baada ya maisha haya utaenda wapi? Na kuna baadhi ya watu wengi wanasema kwa sababu tutakuwa wengi katika ule moto, tutaukojolea mpaka uzime. Haleluya! Ule moto wa jehanamu huwezi ukaukojolea na mkojo wa bia. Utakunywa kreti zote, Serengeti zote zitafilisika na brewa litafilisika, lakini ule moto hauwezi ukazimwa na mkojo wa tembo wala mkojo wa punda. Ule mkojo, ule moto wa jehanamu ni moto ambao hauwezi ukazimika kwa faya yoyote. Hata ungeleta magari ya faya, ule moto hauwezi ukazimika. Haleluya. Hapa sitangazi dini ya mtu, lakini niko kuambia kuna moto na kuna jehanamu. Na kipindi hichi tunahubiri Injili nyakati za mwisho, unyakuo unakuja. Na Bwana Yesu akatuagiza watu tulioko hapa, akasema nendeni mkafanye uamsho kwa ajili ya unyakuo. Injili tunaohubiri mahali hapa ni uamsho kwa ajili ya unyakuo. Yesu yuko karibu kuja. Wale wote wanaopinga hawatamzuia Yesu kuja. Wale wote wanaokataa hawezi kumzuia Yesu kuja. Yesu yuko tayari kuja, hata kama wachawi wa Sumbawanga na wachawi wa Bagamoyo na wachawi wa Nigeria na wachawi wanaologa angani, wanaologa ardhini, wanaologa baharini, hata kama wakiloga, Yesu atakuja. Haleluya, haleluya. Hata kama watavunja nazi, Yesu atakuja. Hata kama watavunja mayai, Yesu atakuja. Hata kama watasoma nyakati mbaya, watasoma kisomo cha kumzuia Yesu kuja, Yesu atakuja.
Hata kama dunia nzima ikiandamana na kusema ya kwamba tunapinga, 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 niko hapa kukwambia hakuna anayeweza kuzuia siku ile inakuja. Haleluya. Nasoma neno alafu nikamaliza. Kile kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ni ile ya 16 mstari wa 19 na kuendelea.
Jesus.
Kitabu cha Luka Mtakatifu
Jesus.
sura ya 16 mstari wa 19 na kuendelea. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Sema, ikawa yule maskini alikufa. Ikafika wakati maskini akafa, na ikafika wakati tajiri naye akafa. Kwa hiyo kuna sehemu moja tukiwepo duniani, kuna mazingira ya maisha yanaweza yakatutenganisha. Mazingira ya masikini yana tajiri tukiwa duniani yanatutenganisha. Wenye nacho na wasio nacho wanatenganishwa wakiwepo duniani. Lakini kifo ama uzima kinaunganisha matajiri na maskini. Haleluya. Tukiwa hapa duniani kila tajiri ana mambo yake na maskini ana mambo yake. Lakini na hapa nakwambie hivi punde ukifumba macho, tajiri na maskini wanaweza kukutana sehemu moja. Hapa duniani ni ngumu kukutana na wasomi, kukutana na matajiri, lakini kifo ambacho kitakupeleka kuzimu, kifo ambacho kitakupelekea kuwa na uzima wa milele, unaweza ukakutana maskini pamoja na tajiri. Haleluya. Mstari wa 20, mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni, ana vidonda vingi, naye akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamrambaramba vidonda. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha yake kidole chake cha majini, au burudishe ulimi wangu. Kuna watu ambao ni wataalamu wa kumwagiliwa moyo. Nazungumza tena, ninataka nikazie hapa, watu wote mnisikilize. Wako wataalamu ambao ni wataalamu wa kunywa pombe zote duniani, ni wataalamu wa kumwagilia moyo. Nataka nikwambie, jimwagilie moyo na bia na gongo na kila aina ya pombe, lakini kuzimu hutojimwagilia moyo. Zaidi sana moyo wako ndio utakaochomwa. Tajiri alikuwa duniani anajima Serengeti Vati 69, akamaliza pombe zote duniani, lakini kwa sababu tajiri alikuwa anapenda bia, akamwambia Lazaro achovye kichwa chake, achovye kidole chake kwenye bia. Lazaro akamwambia, huku hakuna brewery wala hakuna kiwanda cha soda, hapa ni mateso ya milele. Haleluya, haleluya. Niko hapa kukuambia watu mnaonisikiliza ambao mnakunywa pombe sasa, mkifa kule kuzimu hakuna sehemu ya kupoza moyo. Shetani anakudanganya kwa muda mfupi ukapoza moyo wako na Serengeti na Keivanti. Nataka nikwambie, utakapokufa punde ukaenda kule kuzimu, hutoweza kuagiza hata bangi ya kukusaidia kutengeneza steam. Haleluya. Kule ni mateso ya milele. Hapa duniani shetani amekuwa akiwadanganya watu ya kwamba ukinywa bia duniani, siku ukifa utakutana na Serengeti. Nataka nikueleze, kule kuzimu hakuna kiwanda cha bia, kuna kiwanda cha mateso na kuna moto wa milele. Na kule kuzimu hakuna kiwanda cha soda kama cha Pepsi na Coca-Cola. Kule kuzimu kuna mateso ya milele. Kwa hiyo wale wataalamu wa kumwagiliwa moyo, siku ukifa jiandae kuteseka.
Hakuna kumwagiliwa moyo. Haleluya, haleluya. Mnapenda wanadamu kusema, hata wafanya biashara wote ambao mnafanya biashara, baada ya kufunga biashara na kwenda kukaa baa na kusema naenda kujimwagilia moyo, hivi punde Mungu atachukua roho yako. Niangalie kama Serengeti Lager na Kvanti kama itakusaidia. Haleluya. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia, kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Yesu ndio kinywaji cha pekee. Ukiwa duniani anakupa uzima milele, na unapoondoka katika maisha haya anakupa starehe ya milele. Hapa duniani ni starehe ni za muda, kunywa pombe na kufanya uzinzi na kuiba na kukaba na kuvuta bangi na sigara, ile ni starehe ya muda. Lakini kuna starehe Biblia inayosema tukazanie tuifikie starehe, na hiyo starehe sio nyingine bali ni yale maji ya uzima. Kule kilichokuwa kinahitajika kule kuzimu sio maji haya tunayokunywa Dawasko. Kilicho, kwa sababu wanadamu anapokufa, huu mwili tulionao ndio unaokunywa maji haya tulionayo. Maji tulionayo ya mahali hapa ni mfano wa maji ya uzima, lakini maji ya uzima ndiyo yenyewe. Haya maji tunayokunywa, sijui masafi, sijui uhai, sijui hili, ni mfano wa maji ya uzima. Ndio maana tajiri alimtuma Lazaro akasema achovye kidole chake kwenye maji ili uburudishe moyo, kwa sababu tajiri alipokufa hakuondoka na mwili, aliondoka na roho na nafsi. Kwa hiyo roho hahitaji maji ya Dawasko. Haleluya, haleluya. Roho ya mwanadamu ikifa hahitaji maji ya Kilimanjaro, hahitaji maji ya uhai, hahitaji maji ya usafi. Toka ulimwenguni, kitakachoweza kumsaidia ni yale maji ya uzima ambaye ni Yesu Kristo. Na leo jioni ya leo utakapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, atakupa maji ya uzima na atakupa sehemu ya kupumzika milele. Haleluya. Namaliza kabla mwinjilisti hajaingia. Haleluya. Nataka nikafunga mjadala ambao umekuwa ukiwazoa wanadamu wengi ambao wanasema ya kwamba siku ukifa utapewa wanawake kule kuzimu. Tajiri alikufa kupewa mwanamke, hakupewa changu doa wa kuburudika naye. Nataka nikwambie, uzinzi utaufanya duniani hapa, lakini ukishaingia kwenye 18 za shetani, himaya ya shetani ni kule kuzimu. Shetani na makao yake na mapepo na majini na mizimu, sehemu yake kuu ni kule kuzimu. Ukishaingia kwenye 18 zake, yeye anakutesa badala wewe ungemtesa. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Namaliza kusema basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso. Sema alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo mengi yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa kufarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati ya sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kule wasiwezi, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwenu. Mstari wa 27 akasema, basi baba Ibrahimu, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa maana ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Kwenye gari. Kwenye gari ya mtoto.
29 Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao.
Yote yani chaji nzima ipo kwenye gari ya mtoto.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akitoka mtu kutoka kwa wafu watatubu. Akitoka mtu kutoka kwa wafu hatatubu. 31 namaliza. Akawaambia wasipowasikiliza Musa na manabii, hata wakishawishiwa hata na mtu akifufuka kutoka kuzimu, hakuna atakayesadiki. Kuna watu wanafikiri kule kuzimu sasa hivi ninavyokuambia, kama ndugu zako alikufa, kama baba yako alikufa, kama bibi yako alikufa, kama ndugu yako alikufa, akiwa kule kuzimu anatamani hichi ninachokukwambia, Lakini I am tell you, the golden chance never come twice. Nafasi haiji mara mbili. Umepewa nafasi ya kutubu. Kuna maisha baada ya haya. Baada ya dhambi kuna maisha. Baada ya biashara kuna maisha. Baada ya kusoma kuna maisha. Baada ya kula na kuvaa yako maisha mengine. Kuna maisha ya mateso na kuna maisha ya raha. Chagua jioni ya leo ya kwamba umechagua kumpa nani maisha yako. Ukimpa Yesu maisha, atakupa zawadi ya uzima wa milele. Kwa usitarajie.